Mchekeshaji wetu. Bila shaka tayari ameweza kujitambulisha, na labda pengine nikuulize, ni kipi kiliweza kusukuma hadi ukaweza kuanza ama kuwa na kipaji kama hiki cha uchekeshaji?
Kitu ambayo kilinisukuma nitasema ni watu wangu wa karibu, kwa sababu time nikianza ili umekaa na marafiki mnaongea ucheshi nini. Sasa kuna venye wanakupa tempo fulani, wanakwambia, "Ah, bro, wewe unaweza." Unaona, wewe unaweza nini.
Wanakupatia morali.
Morali. Na pia ukienda kushiriki kama hivyo, ukitoka pale mbele ukiperform, yani kuna venye watu tu wanakupea morali. So nikajiona da, hii kitu naweza. Nakumbuka kuanza kuingia kwa mtandao, video yangu ya kwanza niliposti ilikuwa Mei, mwezi wa 5 mwaka jana, tarehe kama 15. Hii hapo ndo nilianza kuposti video.
Ndio hapo ulianza sasa. Na wakati ulipoipost ile video, vipi watu walipokea namna gani?
Walipokea vizuri wale walioiona, kwa sababu kama unajua ni mara ya kwanza, si eti utapata viewers wengi vile, lakini sasa nashukuru ilipokelewa vizuri na watu walipenda wale wenye waliona. Yeah, na ndo bado naendelea. Yeah.
Na malengo yako ni gani? Wewe ni mchekeshaji, ni comedian, lakini lazima uwe uko na malengo fulani. Labda utuambie malengo yako ni gani?
Malengo yangu mimi ni kwa kwanza ni kwa mchekeshaji maarufu na si mchekeshaji tu, bali pia kuingiza hela.
Uingize hela, mapeni.
Yeah. Sio kwamba kuonekana mahali, ah, yule mchekeshaji nini, lakini jina tu Lakini nataka nikuwe mchekeshaji mwenye Hivyo tu.
Yani jina tu kwamba yule ni mtu fulani yule. Yule ni mchekeshaji. Alafu ukaambiwa sasa nisaidie na shilingi 10.
Hauna.
Ah, sikia mfuko umetoboka jamani, mfuko umetoboka. Eh? Inakuwa namna hiyo, sio ama vipi?
Noma kweli. Inakuwa namna hiyo. So,
Yaani unaweza kuamini kwamba jina la mtu leza likawa liko juu, lakini sasa katika kipato kiko chini. Labda utuambie husababishwa nini hasa? Unapata jina la mtu liko juu, brand iko juu, lakini unapata kipato chake kiko chini. Labda pengine utuambie husababishwa na nini kama mchekeshaji?
Kwanza hiyo kitu iko sana. Jambo la kwanza iko sana. Lakini kitu ingine inasababishwa pia na mashabiki wenyewe. Kwa sababu unaweza pata mtu amevuma, hata acha mchekeshaji, hata msanii. Unaweza pata amevuma, lakini sasa nyimbo zake, kwa sababu wengi wametegemea mtandao kwamba watu waangalie pale, walipwe na maybe ni YouTube nini. Lakini sasa unapata kama mninio mimi msikilizaji na nafanya kutumia, siangalii kwa YouTube, nafanya kutumiwa wimbo kutoka kwa rafiki yangu nini, so wimbo una hit, unaenea, lakini sasa yule mwimbaji mwenyewe bado kipato chake bado iko chini, kwa sababu haijapata ninio pale mtandaoni. Yeah, so kipato kinakuja, anavuma lakini bado iko chini. Na pia wakati mwingine inasababishwa na kukosa shows. Kukosa shows kwa sababu kunaweza kuwa na tamasha mahali lakini mtu hajaitwa, na ni msanii kama mimi mchekeshaji.
Lakini bado tulikuwa tumezungumzia kwamba.